There is no prophet at all on the earth except the one talking to you now today.
What are you saying?
Ushindwe wewe.
We, amkani, Mungu amenunua simu.
Mama yangu, game over.
Anachati siku hizi. Siku hizi Mungu amenunua simu.
Anyway.
A pastor in Kenya claims he has been chatting with God on WhatsApp. He has the WhatsApp number of God. Ugandans, we need that number. We need that WhatsApp number. Because the problems we are facing as a country, only God can solve them. The citizens are hoping that the government can solve these problems, but the government also is hoping that the citizens can solve these problems.
What? Bro, what are you talking about, man?
The only problem is if we get this WhatsApp number, some of you with your bad number, you will blue tick God. You will start blue ticking God. Some of you will come with your problems, you'll be texting and be like, good morning. There's this girl who's pregnant for me, but I don't know what to do.
Kasongo yeye. Mombali.
Nasikia Mungu alikuwa na text Dr. Owuor kwa simu yake.
He's writing text.
Anaandika ujumbe.
Kitu mimi nashangaa ni namba ilikuwa ya Airtel ama Safaricom ama ilikuwa tu namba.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Unajua unaniona kama matako yako.
Nasikia yeye ndo bado ana prove ni kina nani wataenda heaven na ni kina nani watakosa.
Anachati siku hizi. Siku hizi Mungu amenunua simu, anachati na prophet. Sasa hatujajua inaanza na 07 ama Mungu ni Mkenya.
Mama yangu, game over.
Mungu anaongea one on one na prophet. Na wewe shida yako una shida hapa ukipiga magoti, kumbe watu wako na namba yake direct. Amkeni. Hii Kenya ni kama kuliletwa wenda wazimu tupu. Ati anamwambia good morning God. Na Mungu anamwambia good morning too. Mungu mpaka anatumia WhatsApp GB.
Kasongo yeye.
Ai, mtatua. Na utaona tu watu wengine hapo wako hapo tu wanasema oh my God. God is speaking to his prophet. Mungu mpaka anatumia WhatsApp GB. Hii dunia imeisha. Yesu Mungu ako na namba ya simu na anasema ni WhatsApp only, na ako na data mingi halali. Kazi yake ni kujibu message. Kama uko na swali lolote, unaenda kwa WhatsApp unamwandikia God, why am I not married? Amkeni.
Wewe kama binguni iko, hautaingia binguni. Na ukiingia na nitakuwa karibu na wewe, nitakosana na Mungu vibaya sana.
Mama yangu, game over.
Wewe huwezi ingia. Juu utaingizwa huko na upelekwe kwa moto, utachomeka vibaya Owuor. Prophet Bandia wewe.
Anyway.
Utachomeka vibaya. Huwezi ingia binguni kama binguni iko. Kama mwisho wa dunia iko, Owuor uingii. Uingii. Huwezi ingia. Kama nitakuwa hapo huwezi ingia juu nitakosana na hata na Mungu, nitakosana na malaika. Hata gatekeeper wa mbinguni nitakosana, huwezi ingia. Owuor, utaacha kuibia watu lini Owuor? Owuor, tangu lini Mungu amekuwa na WhatsApp, ana chat na wewe? Tangu lini WhatsApp imeingia mbinguni? Sasa we Mungu una chat na Mungu WhatsApp. Prophet Owuor, utaacha kuibia maskini lini? Utaacha kuibia Wakenya lini? Utaacha kuibia maskini lini Owuor? Prophet Bandia, nilikuambia and I want you to challenge me Owuor. Enda kwa hospitali uende ukatibu watu huko. Mali hakuna ma actors, Hospitali hakuna maactors. Hospitali hakuna hao watu unawachukua unaenda unawatrain, alafu wanakuja kujukua ili umanipulate watu uibie maskini. Owuor, enda utibu watu kwa hospitali, enda kwa makaburi ukafufue watu ndio tukutambue wewe ni prophet. Prophet bandia wewe.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Wakenya Wakenya, enda musome Matthew chapter 15 ikienda hapo mbele. Biblia inasema kutakuwa na fake prophet, kutakuwa na prophets bandia kama kina Owuor. Ukienda tena the same Matthew sijui ni chapter 24 something hapo, bado inasema kutakuwa na fake prophets, ndio hawa prophet bandia. Owuor, utaacha kuibia watu lini? Hizo umeiba, siwendi tulie usukule.
Na Bwana akukemee ewe ibilisi shetani mwovu. May the Lord rebuke that demon inside you. Today, he is telling people he's a mighty prophet. Really? He's John the Baptist. Don't worry. I will reach there and I will tell people what is speaking inside you.
Yaani ningewaomba watu ambao wa hiyo kanisa waseme tu kweli. Manake kuna watu ambao kweli wanaangamia na ugonjwa wa ukimwi, kansa, mtu anakosa kwenda hospitalini anafariki.
I was once a member ya hii church. Na since imekuja kwa public domain, wacha ni bonge nitoke.
Acha niongee. Hapana. Wewe, acha niongee. Acha niongee.
Time hii church ilikuwa inapingwa, by then nikiwa huko ndani, kuna particular issues zilikuwa watu walikuwa wanajaribu kuniuliza na kuitetea ilikuwa ngumu, like kuiexplain kwa wajamaa ilikuwa ngumu. One, watu church yetu walikuwa wanasema ati our value worldly material, like kama wewe ni mshirika unafaa ufocus mambo za mbinguni, unaelewa? Tulikuwa tunakuwa nini, tunafunzwa hivyo. But hapa nashangaa mtu mmoja maisha anaishi, hata tuunganishwe wote washirika hatuwezi mfikia. Magari anakimbia nazo, mabodyguards, nyumba anaishi. Hadi kuna time kabla ajengewe hii mansion yake tulikuwa tunaletewa pay bill each and every Sunday. Each and every altar ama church imepewa target yake ya kutoa pesa ya kujengea mtu ngapi? Mtu mmoja a multi-billion mansion. Remember ni mtu mmoja tu anaishi hapa. Kila anataka kujengewa multi-billion mansion. Hapa tunaambiwa Mungu ametuwekea majumba juu, mali zetu ziko juu kwa mbinguni.
Mama yangu, game over.
Anyway.
Kasongo yeye mobali na nga.